Kabla hujafika mahali kwenye kuchukua hatua wewe kuplace your buy or sell, you have to know.
Albert Einstein alishawahi kusema, "If I've seen farther, then I must have stood on the shoulders of giants."
A lot of you guys have seated on money, yani mmekalia pesa kwa sababu
Psychology part unakuta inakuwa ni ngumu kuifeel kama bado mtu.
Habari za mchana. Mimi sitosimama hapa kama Michael. Mimi naomba nikae. Kwa majina anaitwa Nova Waija, ni community manager wa IntelligenceFx. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa team ya IntelligenceFx na members pia kwa ujumla kwa nafasi hii nilopokea. Ni nafasi ya kipekee na kwa mara nyingine ningependa kusema asante kwa wote.
Karibu sana brother.
Shukrani sana. Kuwaona wote hapa leo ni a show of love kwa wote kwamba you are dedicated, you are committed na mpo tayari kupambana not just for IntelligenceFx bali pia for the whole aspect of our career as traders kwa ujumla, especially hapa East Africa na Tanzania. So my goal or my role as a community manager is to ensure kwamba each and every one of you hapa leo na wale ambao pia wameshindwa kufika wanahudhuria online hii meeting, ni kwamba I foster a community of like-minded people ambao each and everybody will feel valued, you will feel respected na you will feel open to share your ideas, na more so tujue your talents na vile vile to amplify each and every aspects of trading ambayo mmezipata kwenye hii community na bigger roles na bigger opportunities tutakazozipata baadaye. So kwa pamoja mimi na team nasema tunahitaji ushirikiano wenu, open communication. I'm available 24/7. Nipo hapa kuhakikisha kwamba each and every opportunity ambayo inatolewa na IntelligenceFx as a team, wote muipate equally, wote muipate kwa muda sawa, na wote mbenefit kwenye hizo opportunities. Opportunities are vast ambazo zinakuja, kuna hizi ambazo zimetajwa, na kwa new members ambao bado mmekuja leo, karibuni kwanza. Sijapata nafasi ya kuwaona wote, lakini hawa waliobaki, I guess I know each and everybody hapa. I guess ndo sababu nyingine nimekuwa community manager. Sababu namjua kila mtu. Sijawafundisha ila nawajua, okay, that which is good in itself, ndio. So opportunities ambazo zipo, I must say, ni nyingi, and in and of themselves hazina value kama nyinyi hamto assign value kwenye hizo opportunities, kwa sababu kama zitatolewa and still zitakuwa wasted, kama we've seen countless of times before, especially kama tulivyosema tumepata success so far kwenye daily market breakdowns. In itself ni opportunity kubwa sana ambayo watu wengi nje hata tukishare zile snippet wanakuwa very very interested kuzipitia, kuangalia, kunusa kuna nini, kuna madude gani au majamaa wanafanya huko, umeona? Ila you access them very easy and it's each and every day. So itself haina value kama hauto assign value ya ile daily market breakdown kwamba hiki ni kitu ambacho nikikifanya continuously kitanipa matokeo chanya kama ambavyo wamepata watu wengi kwenye hii community yetu. Sasa hiyo ni moja opportunity, they are endless, kama hizi pro membership wametaja and countless of opportunities ambazo zinakuja kama hii workshop inayofuata hapa. I ask each and every one of you to take it upon themselves na muhakikishe kwamba kila nguvu inayotiliwa hapa mnaweka mara 10, add 10 folds juu yake, na I ensure each and every one of you kwamba yule atakayepambana, mimi kama community manager nitahakikisha pia nakupambania, and I'll be frank with you kuanzia sasa hivi kwamba hizi opportunities, if you have them and you're wasting them, kwa kweli na mimi vile vile nitakuangalia kama unavyotuangalia sisi, si ndio? But if you're serious kama mentor alivyosema, then I will ensure kwamba your journals are well taken care of, matatizo yako yanasolviwa, you will get chances to meet your mentors each and every day. Matatizo yako yote yanahusiana na trading yatamalizika na mengine ambayo ni ya nje, potential opportunities, and I will ensure kwamba within the community you guys thrive. Hii community itafika mbali. Albert Einstein alishawahi kusema, "If I've seen farther, then I must have stood on the shoulders of giants."
Then I ask you nyie ambao kwa leo ni founders wa hii, kama baadaye watu kwenye community yetu wataongezeka, we are 140, a very small number, tuna project maybe tutafika milioni if possible, which will be good. So all of those millions of people will come after us. If they will see further, then it will be on shoulders of giants, and I hope nyinyi ndo mtakuwa hao giants. So being hapa is a very great opportunity for us as founders na pioneers wa hii kitu. This is a revolution kwa Tanzania, kwa East Africa na dunia nzima. You've seen countless of people dealing in trading. How many of you seen wanafanya kitu kama hiki? How many of you seen wanapata opportunities kama hizi? So being in a community, kama community manager, nataka ni ensure kwamba you outthink or you outgrow au watu wote duniani, and I will ensure my job is well done. Naomba tushirikiane kwa pamoja, mnitafute, mnisumbue, yani mimi sina shida. Sawa. So this is just a post. I'm a normal member as you guys. Kwa hiyo tusiwe na ile kwamba kuna ukakasi, mimi nikimtafuta Brother Waija itakuwaje? Hapana. Niko available, niko willing kufanya kazi na nyinyi, na naomba tufanye kazi pamoja. Thank you guys.
Mimi nahisi makofi hayatoshi. Nahisi tungeongeza makofi kwa sababu Brother Waija ameongea vitu ambavyo ukivichukulia simple simple they're quite just words, but ukivisikiliza kwa uzito alivyoongea, they mean something. They mean somebody who has quite good vision na ni mtu ambaye anaona kitu in such, so watu wengi ambao wanaweza kuona the same ways anavyoona yeye. I guess tutapata nafasi nzuri ya kushirikiana naye. Kama alivyosema Mrisali, mimi niongezee tu kwamba being us is kind of very hard. Mimi na uhakika kuna watu kati yetu hapa washai kunitafuta mimi au Brother Mrisali, maybe on our Instagrams, maybe on our WhatsApp, maybe on our Discords, lakini ikawa very hard mtu kaja kujibiwa baada labda ya wiki sometimes au siku mbili. It's not, yani hatutamani hiyo kitu itokee kwa community member wetu. It's much better happen to a person ambaye sio familia. So tukija kuona vile mioyo yetu inavunjika sana. Hawa watu tunawasogezaje karibu? It reaches to some state kwamba mtu ame make steps kwenye trading yake, lakini anaona okay, why should I share this kwa sababu siongei na huyu mtu sana. Hiyo kitu sisi inatugusa kwa sababu okay, at some point huyu ni familia, so tunatamani sana tuongeze ukaribu kati ya sisi, tuzibe hilo gap kati ya sisi na nyie. That's why we came up with the idea of community manager. Kwa hiyo tunaomba sana na sana na sana mpe sana Brother Waija ushirikiano, and I believe itakuwa ni one of the step kwa community yetu kukua zaidi na kuwa na sura mpya zaidi.
Ya, cha kuongezea ni kwamba of course tumeanza labda na Michael, tutakuja na Brother Waija, lakini next time tuna expect na wewe uje kuwa pamoja na team tuweze kushirikiana pamoja ku provide the best. Kwa hiyo the same ushirikiano ambao utanipa mimi, the same ushirikiano ambao utampa Brother Waija, the same ushirikiano ambao utampa Jerome, the same ushirikiano ambao utampa Michael, ndio ushirikiano ambao nao utakuja kupatiwa ukiwa kwenye hiyo part. Kwa hiyo let's go for the best.
Yeah, okay, we can move to the next part. Hii ni moja kati ya sehemu muhimu au niseme ni key points ambazo zimetuleta hapa, kwa sababu hizi desturi na mila za kifamilia zingine zinaweza zikawa ni za muhimu, lakini sio kama vile ambavyo tukisolve changamoto zinazotuhusu personal, si ndio? Tulipokuwa tuna discuss na Brother Mrisali, I'm glad katika one of the best community ambayo inafanya vizuri on technical side, it's our community. Mnaweza msione in that picture kwa sababu you have never maybe been in another community, labda ulishawahi kuwa tu kwenye magrupu ya WhatsApp, but if you follow up on how people are performing, on how people are getting results in terms of technical sides, it's our community. Mimi sidhani, sijaona, labda you guys have something to compare with, kwa sababu I'm not speaking of groups, kwa sababu ingekuwa tu ni group ambalo watu wanatuma tu chati, Tungekuwa na group kubwa sana, si ndio? Lakini sio group, it's a community. They are very very big different. So katika yote hayo, katika mazuri haiwezi kukosekana kasoro. Kuna changamoto ambazo tumewahi kuziona, na hizi changamoto na sio tumewahi kuziona, tumekuwa tukiziona na tumekuwa tukijaribu kila siku kuzifanyia kazi on a personal perspective, kwamba kila mmoja tujaribu kumgusa kwamba okay brother, una changamoto X, Y and Z. But enough, it's not a room that mtu anaweza kaja akakuelezea. Sometimes it has to be us looking for, okay, mbona brother fulani anafanya au sister fulani anafanya X, Y and Z na vingine maybe haviendi sawa sawa. Hiyo inatupa maswali na kujiuliza kuna changamoto gani. Hizi changamoto basically zimekuwa ni kwenye psychology part, na zimekuwa pengine ziko related to our normal daily living, zimekuwa ziko related sana. So kuna vitu ambavyo tutaviongelea leo, whether you are a beginner, whether you are a pro, hivi ni vitu ambavyo if you work on them vitakusogeza sehemu moja ama nyingine, hata kama sio tatizo lako, kuna namna moja kubwa vitakusogeza sehemu nyingine. On a psychology part, to on our psychology workshop, hivi ndo vitu main ambavyo tutaviongelea. Ila cha kwanza kabisa tumejust illustrate hapa kidogo, ila we'll have a lot of explanation. As we know, psychology is just a lot of words. Market approach. Si hii imekaa kwa namna tofauti sana, au imekaa kwenye maelezo fulani ambayo natamani yaweke hivi. You can't be good at technicals. That's very fine. Yaani unaweza ukawa at your best kwenye technicals. Unaweza ukawa unaelezea chart kwenye perspective ya yani ya namna nyingine. Lakini kuna namna ambavyo ukijiweka kuji prepare for the executions in the market. Tutafika kwenye sehemu ya execution, lakini kabla hujafika mahali kwenye kuchukua hatua wewe ku place your buy or sell, you have to know the confidence or the niseme sio nichukulie gani, ile hali ya wewe kuweza, au niseme ile state ya wewe kuweza kutransfer your skills from TradingView to MetaTrader 4. Yaani kuna gap fulani ambalo tunalo, hilo na lenyewe liko kwenye part kubwa kwenye execution. Tuna gap fulani ambalo tunalo. We have people who are really performing on doing analysis. Tuna watu wana perform vizuri kwenye analysis. Kuna watu wana perform vizuri kwenye ku speculate where the market is going. Kuna watu wana that good performance. Ila tuna idadi chache sana ya watu ambao wanaweza kuingia sokoni na kusema kabisa kwamba regardless of this, this and this and this, I'm going to execute this and nione matokeo yanakuwaje. Hili gap tusipolifill, I'm pretty sure instead of kukua tutapungua. Kwa nini? In the next 6 months, wewe kama mtu, yani wewe kama level ya maisha ulipofikia hapo, lazima tu kuna wakati unakaaga unajiuliza, okay, for the past 6 months nimekuwa nikifanya nini na maisha yangu? What step have I made? Si ndio? Ukijiuliza hivyo, ukijiona tu kabisa kwamba nimekuwa tu nikaaga kwenye screen bila matokeo, kuna kitu tu hata kama utakuwa unajikaza kitakuwa kinakwambia achana hili swala, fanya mambo yako mengine. So at the end of the day utajikuta namba inapungua, na sio kwamba inapungua wakati hujasoma au hujaelewa ulichofundishwa. Mkae mkijua kwamba kusoma, yani ni watu ambao mmeshasoma, mmeelewa, mnafanya analysis zina provide matokeo mazuri, lakini haya matokeo hayaonekani kwenye MT4.
Kwa kumpokea Michael ni kwamba vitu viko vingi ambavyo tungeweza kushare, na wakati tunachagua kwamba muda wetu sio mrefu, kwa hiyo tunatakiwa tuchague vitu vichache sana ambavyo tutakuja kuvidiscuss. Tungeweza kuweka list ya vitu even 20, labda technicals, tungeweka labda risk management, tungeweka nini, vitu vingi tungevipanga, lakini kwa sababu kwa muda wetu ni mdogo, labda masaa probably matatu tu, tuweze kuchagua one section ya kuiweka hapa baada ya panel, au useme baada ya hivi vitu vingine ambavyo tulikuwa tumeshaviwaza on the first place, chague kitu kimoja. Kwa hiyo tungeweza kuchagua technicals, lakini tunaona sasa kwenye community yetu watu ambao wako lower technical, yani ni wa kuhesabu sana, karibia kila mtu ukimwangalia technical yuko vizuri. Upande wa psychology sio kila mtu, lakini a majority of people unakuta wana struggle, na hii sio kwenye community yetu tu, ni karibia kwa kila trader au kwa kila community utakayoenda yoyote, kwamba utakuta watu baada ya kuwa technically vizuri Kuna the second part ambayo ni psychology part. Psychology part unakuta inakuwa ni ngumu kuifeel kama bado mtu haujawa vizuri kwenye technical. Kwa hiyo tukifikiria sasa kwamba okay, watu wengi tayari wameshakuwa vizuri kwenye upande wa technical, mara nyingi tukikutana tuweze kudiscuss vitu gani? Of course tulikuwa tunaongea even na brother Waija na Michael kwamba tu record even the entire series kuhusu psychology tu peke yake kama ambavyo tulirecord kwenye upande wa technicals, lakini tukasema even before tuja release that tupate muda wa kudiscuss vitu kama hivi, na sio sisi tu, na watu wengine waweze kushare experience zao kwamba wana handle vipi mambo na kila kitu. Kwa hiyo hivyo.
Pia kwa kuongezea kwa Brother Amri, ni kweli kwamba amongst the leading firms au companies ambazo zina produce very talented au very good technical people ni IFX. Ila there is also a division of people mpaka sasa, ni ukweli kiuhalisia. Wapo wale ambao wana perform well na wale ambao bado kuna changamoto. Sasa unajaribu kuangalia how do you bridge the gap. Kama watu wote wana receive the same technical knowledge, watu wote wana access ya course hiyo hiyo moja, watu wote wana access ya hiyo hiyo same daily market breakdown kila siku ya Mungu, and it seems like each and everyone, hata ukimstua saa 8 usiku tukisema kuna breakdown, anaweza kweli akaanalyze soko na akapata opportunity nzuri. What's the difference inapokuja sasa kwenye matokeo? We already know the basic kwamba sehemu fulani sehemu fulani fanya 1 2 3, ila utofauti unakuja wapi? Then it comes to show kwamba utofauti itakuwa ni mindset zetu, meaning psychology. Kwa sasa tutakuwa hatuwatendei haki kama tutawaacha hapo mwangamie, si ndio? Because we have to ensure kwamba you succeed in each and every aspect. Sasa kama technical is well covered, meaning kwamba we also have to cover the psychology part. Lazima to bridge your gap. That's the whole meaning ya hii workshop ambayo imewekwa hapa.
Ya, na pia kitu kingine, that role ya ku bridge the gap sio kazi yetu sisi tu, ni kazi yetu sisi, lakini na wale pia ambao wamesha bridge the gap wengine kwenye community waweze pia kusaidia na wengine kuona, kuwaonyesha kwamba okay, mimi nilifanya hichi na hichi na hichi mpaka kufika hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo hivyo.
Yeah, na tumesema we have spotted the problem. Najua sasa hivi maswali ya watu, okay, what's the solution? Spot problem, tatizo ni hili hapa, solution nini? The first thing you have to know is that ili uwe a very professional trader, especially kwenye psychology part, you have to have a confidence. Yeah, that's very normal. Unatakiwa uwe na confidence. Niseme kwa Kiswahili sahihi kwamba confidence haiji kwa ajili kwa kupata analysis zinazowin kwenye trading view. Confidence inakuja kwa uthubutu. Yaani umeweza kupata trade kwenye trading view, umefanya analysis vizuri, si ndio? That part umekamilisha. Kuwa na uthubutu wa kusema kwamba regardless of whether this is going to win or not, I'm going to take these trades. Being a part of intelligence, that doesn't mean kwamba you'll never have losing trades. Hii kitu we have spoken about it in early in the morning kwamba watu wengi sana they have this kind of expectation or this kind of niseme state wako wanaamini kwamba as far as niko kwenye hii team, mimi sistahili kuwa na losses, mimi sistahili kupata loss yoyote. So kuliko apate loss ni bora asichukue trade. So you find that you are never learning, your confidence is becoming very down. Utachukua trade kila siku utaona, yani utajikuta una every reason to take maybe a certain buy, your mind is showing every reason to take a sell also. Kwa unajikuta una indecision kwa sababu hakuna trade uliyowahi kuchukua. Maybe there are no good numbers of trade that you have taken that can give you the clarity kwamba regardless we are going to have a bullish move. Na okay, tushaongelea hili, tumeliongelea kwenye course na umeshalisikia mara nyingi kwamba the confidence comes from the point that you are risking what you can lose. Ili sio swala risk management kwetu ni wimbo kama wa taifa, tunauimba kila siku kwamba you know your levels of risking, unajua kabisa mimi akaunti yangu ina kiasi gani, this is a very solid journey, ni safari yako mwenyewe, unajua kabisa kwamba I can, if I lose this nitabaki na hichi na hichi na hichi na hichi, if I, you know, so you have your, tumeshafundisha mara nyingi how to set the parameters of where you can risk, how much you can risk, I'm just asking myself ni kwamba instead of you having a fear of not taking trade at all, it's a very much better, it's not very good for you to stay in a very comfortable state, but it's very much better ukawa unachukua risk hata za 0.1% na unachukua every trade of which you unaona kabisa this has all the criteria I can look for, na naweza nikaijiona kwamba kama nitakosea, this is where I'm going to gain my confidence. Leo unaweza ukawa mpaka sasa hivi umechukua labda trade, let's say mpaka sasa hivi you have just taken 100 trades. It will be quite very different pale ambapo utakuwa umechukua trade 500. Hata kama kati ya 500 utakuwa umelose 250, because the experience feels different when you're putting the money on the table. Ni tofauti kabisa na kuja kudiscuss na sisi na kufunga PC yako. So that's how you gain the confidence. Hakuna namna nyingine ambayo naweza nikaja nikakwambia brother na kushika mkono na kuimpact confidence kwenye maisha yako. Kuanzia leo utakuwa na confidence. There's no that way. So as far as hakuna hiyo namna, you have to gain it by yourself. We are really not happy seeing that you have all, tunaweza kusema kwamba you guys have seated, a lot of you guys have seated on money. Yani mmekalia pesa, kwa sababu if you have that confidence, it's for yourself. It's going to, wewe ndo utapiga hatua. 100% wewe ndo utapiga hatua. Kwa hiyo acha kuogopa. Doesn't mean that you're going to take roughly risk, but acha kuogopa, take the trades, you know almost everything. A lot of people think that kuna kitu extra I have to know so that I can take a certain trade. Kuna mtu anahisi kwamba mimi na brother Ambisali hapa kuna vitu tumevificha huku ndani hatuwafundishi na tunavitumia kuchukua trade. Hapana.
Na nikiongezea kwenye swala la kwamba watu wengi wana misconcept the idea ya risking the money you can afford to lose. Of course hamna pesa ambayo kwamba hii mimi na afford kuipoteza. Yaani ingekuwa ni in that way, ingekuwa tu unaishika unaitupa jalalani. Umeona? Kwa sababu una afford kuipoteza. Lakini the idea ni kwamba nina afford kuipoteza kwenye hii trade hapa, lakini in the series of 50 trades naweka kwamba nitakuwa nipo profitable. Kwa hiyo sije ukachukua kwamba nimefund dola 100 yangu kwa sababu nipo willing kuipoteza au sitaumia sana nikiipoteza, kwa hiyo I have to take random risk. Natakiwa utake zile risk ambazo una criteria tayari kwamba nina moja, mbili, tatu ambavyo vitasababisha mimi nitake risk zangu. Vikifikiwa, mtu you can take risk ukiwa na confidence kwamba even hii trade haito work out, lakini on the series of 20 30 trades najua nitakuwa na matokeo chanya, kwa sababu watu wengi wamekuwa na lose confidence na kufikiria sana kwamba hivi nichukue hii trade au niache, kwa sababu anajua akiipoteza itakuwa na loss kubwa au italeta impact kubwa kwenye trading account yake. Lakini kama mtu loss moja, mbili, tatu hazina impact kubwa yoyote ambayo zinaweza zika provide, ni rahisi sana kuweza kuwa na confidence. Kwa hiyo tatizo la confidence kubwa linakuja from not having a lot of information za kusupport unachokifanya, na hizo information huwa umezijuno kabisa. Unajua kabisa kwamba hizo list ya information zangu ni hizi na hizi na hizi, au unakuta mtu mwingine anaona kwamba it is fine, ninazo tu kichwani. Ukiwa nazo tu kichwani, kuweza kustick na kuweza kukufanya uweze kuziadapt, yani anytime, hata ukiamka usingizini. Yani napenda sana kutoleaga mfano wa kwamba hata shule mtu unakuwa unajifunza vitu, ungekuwa na uwezo wa kuweza tu kuchukua kitabu ukawa unaangalia tu, unafungua the next page, unaangalia tu, unafungua the next page. Lakini kwa nini mtu unachukua a summary usome vitu na bado uje uvihamishie? Ni kwa sababu unajua kwamba kuna way utaweza kukumbuka zaidi vitu. Kwa hiyo kama kuna way ambayo unaweza ukaitumia kukumbuka zaidi vitu, kitu gani ambacho kinakufanya usitumie hiyo way? Unakuta sana sana ni uvivu na mindset ya kuwa like one day nita get lucky and I'll get that trade. Kiuhalisia unakuta tuna share every trade ambayo tunaichukua, lakini unakuta mtu atakuja atakwambia kwamba sasa sijapata trade hata moja. Sio kwamba tuna share ili uduplicate the same thing upeleke kwenye account yako, Lakini ni ili uweze kupima na uweze kuona kwamba jicho langu liko wapi, na baada ya kuona jicho lako liko wapi uweze kuona kwamba uta implement vipi vitu hivyo.
Kwa kuongezea hapo kwa Brother Amrisali ni kwamba katika vyote hivi ni all in the man of professionalism. Kwa sababu gani? Confidence tu haitengenezwi kama alivyosema hapa Brother Mike kwamba anaweza akakupa mkono ukapata confidence, labda wewe Mwamposa, ila kwa namna nyingine itakuwa uongo. So the only way you build confidence ni kwamba the reason you're not confident ni kwamba your brain haina evidence ya kwamba unachotaka kufanya unaweza kufanya, si ndio? You're not successful, so you cannot be successful, si ndio? You do not win trades, so you can't win trades. You do not risk money, kwa hiyo ukienda ku risk money lazima utaogopa. The overturn itakuwa you're not confident in doing whatsoever it is you are doing, si ndio? Ndio maana kuna wengi wetu hapa baadhi au baadhi ni wazazi, ndio maana tunasema hata mtoto ukimfundisha kuendesha baiskeli, mtoe matairi ajiangushe, akishaanguka akichunga miguu akisimama, anaenda tena kupanda, atajua kumbe ila hainiui, napanda tena. Umeona? So that's how what we encourage again kwamba hata kama utakuwa na risk you journal, si ndio? I have a series of trades ambazo mimi ninafanya. Nimepata trade fulani, nimerisk kiasi fulani, nimeshinda. That in itself kwamba you have a record ya kwamba tayari nina journal hichi kitu, if I can replicate hichi kitu, ubongo wako naamini kwamba in a series tena tukikwambia kwamba it's not about the micro, it's about the macro, si ndio? The bigger picture. The same trade inaweza ikawa loss siku nyingine, but in the long run your trade itakuwa beneficial, si ndio? If you have successful a lot of, I mean, of successful setups ambazo zina uhakika. Ndio maana tunasema you have to risk yourself kwenye hizo trades ili you build confidence with your brain, ubongo wako ukuamini kwamba kweli nikifanya hichi nikikirudia kuna matokeo. That's the whole point. Hapo ndo utakapo develop nini? Confidence. Na huwezi fanya hicho kama hutopata ujaribu. Yaani leo nikikwambia ukaruke gorofa, wewe hutaweza kuruka. Ila kuna jamaa sio anaitwa Tom Cruise, anaruka kila siku kwa sababu asharuka mara 30, akienda kuruka mara 31 ubongo wake unajua sasa huyu anaenda. Kwa hiyo he will do that thing and like walking on water, umeona, si ndio? Kwa that's the whole point of this.
I believe you have got something on that. Yeah. So hii market approach goes directly to execution criteria. Inaenda very perpendicular. I'm sorry, you want to say something? Okay, inaenda very perpendicular kwamba you have already decided to take a trade na tumeshaongea kwamba you must have a confidence ifike mahali kwamba you can be very far away from this community na bado uka make it by yourself. Lakini kama utakuwa una execution ambayo is not straightforward, trust me, execution yako ndio itakayokuvunja moyo. Nikiwa naongelea hivi, unajua issue sio kuchukua trade. Tunaweza tukavuka hii part ya kuchukua trade, lakini kama hiyo trade haitatupa matokeo whether in a very positive manner or in a very negative manner, haitatusaidia, kwa sababu ikitupa in a very negative manner inatusababisha sisi tunakuwa tunajifunza kutoka kwenye maumivu ya ile hasara, si ndio? Tunaangalia kwamba hichi ni nini, lakini imagine all your trades end up to be break even. It's not a very bad thing, lakini utakuwa tunahisi kwamba okay, ni kama ninaweza, ila ni kama yani tunasema sio kwamba trade zako zisiishie break even, hapana. We're not saying that. We're saying kwamba it's possible for your trade to end up at break even, lakini usitengeneze mazingira ya wewe kupata faida kidogo. Kwa mfano, like this one big problem ni kwamba mimi I've struggled through that na naongelea hivi kwa sababu it was my pain point mpaka nikaweza kui overcome, ni kwamba you find that you have a very good setup, you find that you are very confident kwamba naingia kwenye hii setup na it will go to my direction, but ile setup ikishakuja kuingia sokoni, ukicalculate kwamba I was supposed to risk 0.2% of this trade, lakini kutokana na ile natafuta comfort zone kwamba whether I win or I lose I will fine, acha ni risk 0.1 au nime risk 0.1 maybe kwa kuchelewa au maybe kwa kufanya kitu chochote, si ndio? Kiasi kwamba the losses are not getting to your point, the wins are not getting to your point. Hakuna mantiki ya wewe kuwa na trade 100 ambazo zimewini na you don't have an 80% to your account.
Au niseme 50% to your account. There's no reason for that. There's no reason for that. Kwa hiyo kwenye execution tumegundua kwamba some people are really executing trades. Wana execute, wameshavuka hiyo part ya confidence, but they executing in a such a way kwamba anaweza akapata win 6, akija kupata loss moja yuko majivuni. Kwa hiyo yani ni vitu vinaweza vikaseem vidogo, lakini ndio vitu ambavyo vinatu stop from being successful. Yani vinaweza vikaonekana ni vitu fulani hivi have make sense au ni vitu fulani hivi you're not supposed to learn about them, but they are really pain point to some people right here. Yani ni vinawaumiza watu kwa sababu hajifunzi kutoka kwenye trading journey yake, haimpi the, kwa sababu we are learning to the point tunasema kwamba ukipata wins utapata confidence, si ndio? Ukishaona kwamba hizi wins zimekuja, pair zimetembea, lakini hamna percent, umeongeza tu percent moja kwenye account and it has done nothing, wewe mwenyewe unakuwa tu huko kama vile it's normal, unajua eh? Ila ukigundua kwamba this week I've performed na nimeongeza 6% on my account without risking so much. Sisemi kwamba ukaongeza asilimia risk, nasema kwamba you are going, yani ukafanye urisk as you have planned na umake sure una execute the same risk as you have planned, kiasi kwamba ukiona 6% kweli umeona 6%. Ikifika wiki umeona 8%, unasema yes, this month imekuwa better, nimeona 8%. Ikifika month umeona negative 2%, unasema yes, this negative 2% this month nimepata pain point. So it has to reach to a point kwamba inatugusa, it has to reach to a point kwamba inatufanyia kitu, yani whether in a positive perspective or in a negative perspective. Kwa hiyo hapa kwenye execution tusipofanya hivyo, tunaweza tukawa tuna confidence, lakini confidence tukawa tunakaa tu, haitupeleki popote. This may sound funny, lakini that's the truth. That's the very very truth. Na naamini hata kama tungesema kwamba hapa watu wafunge macho, watu wanyooshe mikono, watu wangenyoosha, wangesema mimi na hilo tatizo. Lakini hatuwezi kufika huko. Tunajua kama una hilo tatizo, this is a point where unaenda kurekebisha. Make sure you are, for me, mimi nimeishajisoma na nikagundua tu kabisa kwamba one of the things ambazo vilikuwa vinanisababisha mimi nafanya wrong execution kwa mantiki ya kwamba I'm not taking the right risk na vitu kama hivyo, ni pale ambapo trade inafikiwa, sija calculate risk, I'm not arranged, niko labda nina mishemishe zangu huko, so I'm just moving out my phone, naona okay, nimesha trade up to some point, najua kabisa kuna pair nikiweka certain lot size, this is 1%, this is 0.5%. Sio kwamba niko accurate sana, lakini nafanya ile kutimiza wajibu, si ndio? Because I know this is my work and all this stuff. Nilivyogundua hivyo nikasema no, I'll make sure kwamba I have something to do out of this one. Na mimi watu wengine they can do that, anaweza kawa kwenye mishemishe na akafanya execution vizuri, si ndio? Mimi nikasema kwamba it's better put my pending orders, or if not my pending orders, nijue tu kabisa kwamba leo na safari fulani I'll be off charts, ili nikaa at the end of the month nijue kabisa kwamba I had like 7 days in a month sikuwa kwenye chart kwa sababu X, Y and Z, more than doing patapotea, kwa sababu ukifanya kitu ambacho you are not learning from that, it's like wasting time. Tutafanya mark timing hapa, mwaka utaisha haujatengeneza hata any good amount of money. Ndio vile tunarudi kwamba ikipita miaka 2 utagundua kwamba okay, matikiti yangekuwa bora, ningeenda kulima matikiti. Kwa we don't want to reach to that state.